Lakini Selemani Mwalimu, wewe si tuliona hadi klipu yako kabisa kwamba tayari ni mnyama unyamani. Haya yamekuwaje tena? Ila kuna kitu mimi nakiona bado hakipo sawa pale Simba, kwa sababu uondokaji wa Jean Charles Ahoua ulikuwa haueleweki, yaani ghafla tu mchezaji kaondoka. Uondokaji wa Kibu Dennis haukueleweka, ni ghafla tu kaondoka. Uondokaji wa striker wetu yule Mukwala ulikuwa haueleweki, ghafla tu hayupo. Haya, Selemani na yeye ghafla tu kasaini mara kasaini Yanga. Yaani hii inafikirisha sana, inafikirisha ni mpaka kuna wakati nahisi au Simba tunapewa wachezaji wa bure. Yawezekana tunajua kwenye klabu tumesajili wachezaji, kumbe ni wachezaji ambao wameshasajiliwa na klabu nyingine, wako pale Simba, siku zile klabu zikiwataka zitawachukua. Sasa imagine kwenye kadamnasi kama ile Selemani anaongea, atakuwepo, ana amevaa jezi ya mazoezi ya Simba mpya kaivaa, mpaka mmempelekea jezi akiwa huko Wydad, maana yake mlikuwa mna uhakika tayari amesaini. Sasa tunamuona tena upande wa pili. Kuna wakati naona kama pale Simba nzima hakuna mchezaji aliyesaini, ni wachezaji wote tumepewa. Emu uongozi mkae mtafakari, mtuweke wazi. Ni mchezaji gani pale Simba ambaye ni mchezaji halali wa Simba? Kwa sababu hii inauma nyie. Imagine watu hatujani, ndo tunaamka tu hivi. Tunaamka tu hivi unakutana na taarifa ya mtu ameshikilia mkataba wa njano na kijani. Hivyo unajua inavyouma nyie. Simba, hemu viongozi, hemu mkae muongee. Sisi masuala ya migogoro yenu hatutaki kuyasikia. Mtuambie ukweli. Kuna mchezaji yoyote Simba kasaini? Isije kawa ndio mtu akimwamua mchezaji wake anamchukua tu muda wowote. Hata demu muiti geto hivyo bana.